Alhamdulillahi rabbil alamin,
Tumeshughulishwa na wewe.
wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli
Ewe Mungu wetu, ewe Mungu wetu, ewe ambaye unatujua zaidi kuliko tunavyozijua nafsi zetu na unayajua tunayopaswa kuyaomba kuliko sisi wenyewe.
wa kafa billahi shahida. Ya ayuha nnasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, muabudieni Mola wenu mlezi ambaye ndiye aliyekuumbeni nyinyi na waliopita kabla yenu, ili mpate kusalimika kwenye maafa yaliyowakabili huko mbele.
Ewe Mungu wetu, tupe tunayokuomba. Ewe Mungu wetu, tupe tunayokuomba. Ewe Mungu wetu, tupe tunayokuomba na utupe zaidi ya tunayokuomba.
Alladhi, Mola wenu ambaye ja'ala lakumul arda firasha wassamaa binaa, amejalia kwa ajili yenu ardhi kama tandiko na ameijalia mbingu ni kama dari iliyofunika hilo tandiko lenu hapo.
Huruma zako ewe mwenye huruma kubwa zaidi yenye huruma.
Wa anzala minas samai maa, na Bwana huyu ndiye aliyeteremsha kutoka juu maji, mvua.
Ewe usiku huu mzuri, katika usiku huu katika sehemu takatifu,
Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, akaotesha kwa maji hayo aina mbalimbali za matunda ambacho ni chakula kwenu.
katika usiku mtakatifu kwako.
Fala taj'alu lillahi andada, basi enyi watu, Allah msimjalie kuwa anawenza, yeye yuko peke yake. Wa antum ta'lamun, msimpe washirika hali ya kuwa mnajua yeye yuko peke yake katika mambo yake. Leo tunaondokea wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka juu ya hichi tulichomteremshia mja wetu, bimaana mtume, fa'tu bisuratin min mithlihi, basi na nyinyi leteni sura moja tu iliyo mfano wa haya anayoyasema yeye, mfano wa hichi tulichomteremshia, mfano wa hii Qur'an. Wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, takeni msaada kutoka kwa washirika wenu mbalimbali, wataalamu wa kibinadamu, wa kijini,
Kwa nyoyo zilizobubujika na kwa macho yenye kububujika machozi. Ewe Mungu wetu, tumesimama mbele yako, waume kwa wake, wazee na vijana, pamoja kwa tumeungana juu ya
wasomi mnaowafahamu, shirikianeni nao na nyinyi mlete mfano wa hizi sura anazozisoma Muhammad mtume wetu.
matarajio moja na dua moja. Ewe mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, ewe mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, ewe mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, ewe Mungu wetu, ziache huru shingo zetu na moto,
Fa in lam taf'alu, kama hamtoweza kufanya hivyo, walan taf'alu, na katu hamuwezi kufanya hivyo, katu hamuwezi kuleta sura itakayofanana na Qur'ani. Ikiwa mtashindwa, na ni hakika mtashindwa,
ziache huru shingo zetu na moto. Ewe Mungu wetu, ziache huru shingo zetu na moto.
hamuwezi kufanya hicho kitu. Fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara, basi ogopeni moto, msijipe ujasiri kwenye mambo ambayo yako nje ya uwezo wenu.
Ewe mwenye uhai wa maisha, msimamizi wa kila jambo. Ewe mwenye uhai wa maisha, msimamizi wa kila jambo. Ewe mwenye uhai wa maisha, msimamizi wa kila jambo.
Uogopeni moto ambao waquduha an-nas wal hijara, nishati yake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa kwa wale watu watakaokuwa wanakataa ujumbe kutoka kwa Mola wao, wale wapinzani wanaopinga kila kitu wameandaliwa moto.
Ewe Mungu wetu, tuweke mbali na moto wako. Ewe Mungu wetu, tuweke mbali na moto wako
Kwa hiyo hebu jioneeni huruma, ogopeni moto.
kama ulivyoiweka mbali mashariki na magharibi.
Dhakara taala huna, hapa Allah anataja baada adillati tauhidi, baada ya kuweka dalili za kuwa yeye yuko peke yake kwenye aya tulizosoma jana.
Ewe Mola wetu mwenye uhai wa maisha, msimamizi wa kila jambo. Ewe Mola wetu mwenye uhai wa maisha, msimamizi wa kila jambo. Ewe Mola wetu mwenye uhai wa maisha, msimamizi wa kila jambo.
Ni dalili zinazoonyesha Allah ni mmoja, yuko peke yake. Baada ya kutuwekea dalili za kuonyesha kuwa yeye ni mmoja, anastahiki apwekeshwe peke yake, dhakara alhujjata ala nubuwa. Aya hizi zinazofuata Allah anaweka hoja, anataja hoja ya kuthibitisha utume wa huyu mtumwa wake aliyemtuma. Anathibitisha kamtuma yeye kweli, hata kama nyinyi mnapinga, lakini yeye ndo anajua kamtuma kwenu.
Ewe Mungu wetu, sisi haramu kwetu kuingia motoni. Tunakuomba Mungu wetu,
Wa aqama alburhan, alafu Allah akaweka hoja ala ijazi alqur'ani, juu ya kushinda kwa hii Qur'ani.
nyororo 70,000, kila mnyororo mmoja umekamatwa na malaika 10,000 wanamtukuza.
Kwamba Qur'ani ni kitabu, Qur'ani ni maneno yaliyo juu ya vitabu vyote na maneno yote mnayotumia.
Ewe Mungu wetu, sisi hatuna nguvu za kuuvumilia moto wako.
Qur'ani iko juu. Akaweka hoja ya kuthibitisha Qur'ani iko juu,
Ewe Mungu wetu,
ijapokuwa imeandikwa kwa maneno ya harufu zile zile za lugha ya Kiarabu, lakini yeye katumia herufi zile zile kama tulivyosoma mwanzo wa sura Alif Lam Mim. Asema harufu ndo hizi hizi ambazo nyinyi mnaandikia, nyinyi mnaongea, lugha yenu imefumika kwa herufi hizi hizi.
Ewe Mungu wetu,
Mimi nimesema maneno ambayo nyinyi hamuwezi kuyaleta mfano wake.
ukubwa wako kutuambia mpaka tukajikuta tumeshaingia katika
Hiyo ni hoja kuthibitisha maneno haya si ya huyu mnayemkanusha mkasema si mtume, kazua haya maneno kabuni mwenyewe, kuna watu wanamfundisha na maneno mengi yamesemwa.
Ewe Bwana wetu, Ewe Mungu wetu, tunakushitaki
Sasa Allah ameweka hoja kwa watu wenye akili waizingatie hiyo hoja, akawaonyesha dalili ya kuonyesha Qur'ani si maneno ya kiumbe, si maneno ya Muhammad, wala hajafundishwa Muhammad na mtu kama yeye.
kwako udhalili wetu, tunashitaki kwako udhalili wetu.
Faqala, Allah akasema hivi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na ikiwa nyinyi watu mna mashaka juu ya haya maneno tuliyomteremshia mja wetu, mnasema si maneno ya Mungu, ni maneno yake, kazua, katunga, kasaidiwa, kafundishwa, katungiwa, yanasemwa au yamesemwa mengi na yanaendelea kusemwa. Sasa Allah anasema hivi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa nyinyi muna mashaka juu ya hiki tulichomteremshia mja wetu,
Ewe mwenye nguvu, Bwana wetu, Ewe Bwana wetu, tunakuomba katika hii inayotarajiwa naja ya waja wako, tunasimama mbele yako, tunanyenyekea kwako, tunakuomba uwezo
kwamba hiki hakitoki kwa Mungu kweli kama anavyodai, lakini ni maneno ya viumbe.
tufanye ni wenye kuandaliwa kwa
Kama mna mashaka na ukweli wa haya maneno tuliyomteremshia mja wetu, fa'tu bisuratin min mithlihi, basi na nyinyi leteni angalau sura moja.
Ewe Bwana wetu, ewe uliopamba pepo yako kwa ajili ya waja wako,
Fa'tu bisuratin, leteni sura moja tu, min mithlihi, itakayofanana na Qur'ani.
ewe ulioifungua milango ya pepo ya moto katika siku hizi zilizobarikiwa,
Sura fupi kabisa katika Qur'ani na aya tatu, kama idha jaa, inna a'tainaka, wal asri, fupi kabisa.
fadhila zako, tunakuomba fadhila zako, tunakuomba fadhila zako.
Sasa na nyinyi basi tafuteni wataalamu wenu, mkusanyike, mulete angalau sura kama hiyo moja yenye aya fupi, maneno machache sana, lakini yafanane na Qur'ani, yafanane kwa balagha, kwa fasaha, kuwa yako kweli, hakuna anayeweza akayatia makosa.
Ewe Mungu wetu, tufanyie ukarimu, ukarimu kwa kutupa pepo yako.
Kama ilivyo Qur'ani, hakuna mtu anayeweza kuitia makosa, imenyoka tu.
Ewe Mola wetu,
Na siku zote ikisomwa ina ladha nzuri, ina mvuto.
fanye Firdausi ya mahala petu pa kufikia.
Kila ukiikariri unapata maana mpya, haichoshi. Vitabu vingine vinachosha, hata vinavyosifiwa vizuri sana, ukishakirudia mara mbili, tatu, nne, tano, wanasema kinaboa tena, unakuwa huna haja nacho, hakina hamu, kishakikariri sana.
Ewe Mola wetu, mwenye uhai wa maisha na uwezo wa kila jambo, chochote utakachokishusha katika usiku huu, wa kheri, wema, riziki na tujalie sisi katika vitu hivyo.
Lakini Qur'ani haiko hivyo. Qur'ani unaweza ukaisoma au ukaisikia inasomwa au ukaisikia inatafsiriwa tafsiri yake, ukasema hii aya kama imeshuka leo hivi, yani inakubaliana na mazingira. Kila dunia ikienda, Qur'ani inakop na mazingira. Sasa na nyinyi leteni basi maneno yenye uwezo kama huu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka juu ya ukweli wa hichi tulichomteremshia mja wetu, fa'tu bisuratin min mithlihi, na nyinyi basi leteni sura moja tu, angalau sura moja iliyo kama mfano wa Qur'ani.
Shida tunakuomba utuondolee na uondolee Waislamu wote. Ewe Mungu wetu, haya Ewe Mungu wetu, haya ndiyo maombi yetu.
Nyinyi wenyewe mnaopinga, wad'u shuhadaakum min dunillahi, iteni alikeni na wasaidizi wenu, wataalamu mnaowafahamu wa kibinadamu na wa kijini, waiteni mkusanyike pamoja, mulete maneno yafanane na Qur'ani.
Ewe Mungu wetu, haya ndiyo maombi yetu na matarajio yetu.
In kuntum sadiqin, Kama madai yenu mnayodai ni ya kweli, basi shindaneni nayo haya maneno. Yani wa idha kuntum ayuha nnasu fi shakkin wartiyabin,
Hakuna mwenye ujanja kuepuka maasi, hakuna mwenye
enyi watu kwa ujumla wenu mnaoamini, mnaokataa,
kukataa ila kwa msaada wako, ewe Bwana wetu.
mnao nyuso mbili, kama ndo mna mashaka,
Mrehemu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na umuokoe.
munatia mkitoa, min sidqi hadha alqur'ani, kuhusu ukweli wa hii Qur'ani. Sema hatuamini kama haya maneno yanatoka kwa Mungu kweli. Hivyo kweli Allah na uwezo wake wote tunavyomfahamu sisi, ndo amchague huyu yatima wa Abdul Muttalib, mtu ambaye masikini hana mali, mtu ambaye hakusoma, hatujui kasoma wapi. Huyu ndo kweli Allah asione yoyote katika sisi wakubwa hapa, watu maarufu, asimuone wa kumpa heshima hii akampe huyu. Sasa wanamtizama mtu kwa muonekano wake, halafu wanasema huyu anajipakazia kuwa yeye ndo kafadhilishwa, kapendwa na Mungu, katukuzwa na Mungu. Si kweli Mungu amchague huyu ampe hadhi hii miongoni mwetu, wakati mbona wakubwa watu maarufu wapo wengi tu. Kwa nini wasipewe wao ujumbe wa Mungu wakausimamia, akapewe huyu? Sasa huyu ni muongo, huyu ni mzushi, huyu ni mtu anayependa kujikweza, huyu. Sasa watu huwa wanatazama na nyusoni, mtu anamtazama mtu mwenzake, ndo anapoleta ule ushindani, akaona mwenyewe rohoni mwake asema mimi sishindani na Mungu, najua Mungu yupo, nachokataa huyu kuwa kweli ndo katumwa na Mungu, simtambui kama mtume wa Mungu. Wakati huyo Mungu yeye ndo anawathibitishia, nimemtuma mimi huyu, na uthibitisho angalieni hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa watu tunaangaliana nyusoni tukadharauliana. Sasa wewe ukishamdharau mwenzako, basi unahisi hata na huyo Mungu kamdharau pia, kwa sababu wewe utakuwa umejiweka katika nafasi kubwa kabisa. Nafasi anayeidai huyu mwenzako unamkanushia, unamuondoshea, nasema hastahiki kwa vipimo vyako wewe. Sasa Allah kawaambia watu wote kwa mgawanyiko wao, makundi yote yaliyotajwa huko nyuma, wa idha kuntum ayuha nnasu fi shakkin wartiyabin, itakapokuwa nyinyi watu nyote kwa ujumla wenu mko katika shaka na kigugumizi, mnatia mkatoa, hivi ni kweli si kweli, ndo katumwa huyo au anatudanganya? Mna mashaka min sidqi hadha alqur'ani, mna mashaka juu ya ukweli wa hii Qur'ani anayokusomeeni huyu mtume wetu. Almujizi fi bayanihi wa tashri'ihi wa nadhmihi, Qur'ani iko juu, imeshinda vitabu vingine vyote kuhusu bayani, ule ufasaha wa ufafanuzi wake, yani imefafanua vizuri mambo. Tashri'ihi, mna mashaka kwenye sharia zilizoletwa kwenye hii Qur'ani ambazo zinafaa na ni nzuri zaidi kuliko zozote za kuhukumiana wanadamu kwenye mambo yao. Wa nadhmihi, na mpangiko wa maneno yake, vile ilivyopangiliwa Qur'ani. Hakuna kitabu chochote kinachofanana na Qur'ani kwa mpangilio mzuri, siyaki ya maneno yake. Kama haya mna mashaka nayo bado hamjaamini kuwa huyu kapewa haya, huyu katumwa akuleteeni. Kama mna mashaka juu ya hii Qur'ani anayokusomeeni, alladhi, Qur'ani ambayo anzalnahu ala abdina wa rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumeiteremsha sisi kumteremshia huyu mjumbe wetu mtumwa wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumemtuma yeye ni mtumwa au mtume, mjumbe, afikishe ujumbe wetu kwenu. Ila kama mna mashaka na huo ujumbe anaokufikishieni ambao ni Qur'ani, fa'atu bisuratin min mithlihi, basi na nyinyi leteni sura moja mfano wa Qur'ani. Waqalu asatirul awwalin, katika jumla ya maneno walioyasema Makureishi wenye kuabudu masanamu, Upande wa Qur'ani wamesema hii Qur'ani ni maandiko ya watu wa zamani wa mwanzo waliopita. Watu wa dini waliofuata dini huko zamani walikuwa wanaambiana maneno kama haya: kiyama, hisabu, dhambi, thawabu, pepo, moto. Kwa hiyo wakiyasikiliza maneno anayosema Muhammad, qalu asatiru alawwalin, wakasema haya ni maneno ambayo yanatokana na athari ya maandiko ya vitabu vya watu wa zamani. Iktatabaha, anachokifanya huyu jamaa anayakusanya haya maneno kwa wataalamu wanayoyajua masomo ya vitabu vilivyopita. Yeye huwa anaomba kwa watu wa vitabu hivyo wamuandikie, kwa hiyo anaandikisha maneno kama haya. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kwa hiyo anasomewa maneno, maandiko ya vitabu asubuhi na jioni, alafu akishayapata kwa werevu wake alionao na ule ujuzi wa kuhifadhi, ndo anayakariri kuwasomea watu, anadai yeye mtume. Walikuwa na mashaka naye kama ni tapeli hivi. Kwa kutaka umaarufu, basi huenda kwa watu waliosoma vitabu vya zamani, akawatuma kazi wamuandikie baadhi ya nukuu za vitabu hivyo, alafu na yeye akatengeneza mada zake akawa anahubiri kwa watu. Katika jumla ya maneno waliokuwa wanayasema ni kwamba haya maneno ni athari ya vitabu vilivyopita, lakini huyu jamaa huyu mjanja sana, anayaandikisha maneno haya halafu anahubiri kwa watu apate kujikweza, watu wamuone mtukufu sana, katumwa na Mungu, apate heshima na taa kwa watu. Wakampinga, kama tulivyosoma huko nyuma kwamba mtume anaitwa annabiyul ummi, ni mtume asiyejua kusoma na kuandika, na kaandaliwa hivyo kwa makusudi. Atakapokuja kupewa kazi atakayopewa kwa mazingira ya zama anazokuja yeye, mazingira ambayo kuna wasomi wengi duniani, itoshe hii kuwa hoja kwamba haya maneno katumwa sio yake. Lakini pia watu wametunga na wao wakazusha, sema haya anayaandikisha, anatafuta msaada kwa watu wanaojua vitabu vya zamani, halafu yeye anawahubiria watu asubuhi na jioni. Sasa kama mtu ambaye hajui kusoma, haijulikani shule aliyokwenda wala mwalimu wake hajulikani. Kama mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika kaweza kutunga maneno kama haya yaliyonyooka kabisa, hayaishi hadhi, ukweli mtupu unayoongelewa humo, uadilifu mtupu sheria zake. Kama huyu ambaye hakusoma kaweza kuleta maneno kama haya yaliyopangika, nyinyi mliosoma ina maana mna uwezo zaidi wa kuleta. Kama mtu ambaye hakusoma, hakuenda shule, kafanya kitu kizuri kitaalamu kama hivi, basi nyinyi mlioenda shule mnaweza zaidi, leteni basi na nyinyi. Mmefahamu hiyo hoja? Huyu hajui kusoma, hajui kuandika, lakini anakuleteni kitu kimenyoka na mnashindwa kukitia makosa, kitabaki kimenyoka hivyo hivyo. Kama huyu ambaye hakusoma kaweza kuleta kitu kama hichi, fa'tu bisuratin min mithlihi, na nyinyi wasomi hebu kusanyikeni. Yeye mmoja tu peke yake kaweza, basi nyinyi wengi kwa wingi wenu leteni, kusanyikeni, mpange, mlete kitu ambacho kitashindana na hichi anachokusomeeni yeye. Fa'tu bisuratin min mithlihi, leteni angalau sura moja tu iliyo na uwezo sawa na Qur'ani. Yani fa'tu bisuratin wahidatin min mithli hadha alqur'ani, na nyinyi wasomi leteni angalau sura moja tu itakayokuwa na mfano wa hii Qur'an, fil balagha, katika balagha, wal fasaha, na jinsi ilivyokuwa iko wazi, iko inaongea mambo kwa ufasaha, wal bayani, na inafafanua kwa kina kila kinachosimuliwa. Yeye kaweza ambaye hakusoma, nyinyi wasomi mliosoma mtaweza, leteni basi mfano wake. Challenge Allah anawataka watu wasomi wa zama hizi na wao wasiwe wanakanusha tu, wanatukana tu, wanapinga tu, waangalie vitu kwa hoja, wachunguze kwa kina, alafu ndo waseme wanayoyasema. Leteni mfano wa Qur'ani, sura moja tu. Wad'u shuhadaakum min dunillahi, na muwaite hao mashahidi wenu, yani watakaokuwa na uwezekano wa kuhudhuria kwenye kufanya kazi hii. Waiteni kila mtakaoweza kuwaita na wakakubali wito wenu, washiriki katika kazi hii. Shuhada bimaana wawe present, muwaite na waje wakubali kufanya hiyo kazi. Min dunillahi, wengine wote mnaowajua nyinyi katika viumbe hapa chini ya mbingu, waiteni mshirikiane, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema huyu kamtuma yeye na hichi kampa anachokwambieni. Sasa yeye na Mola wake wawekeni upande mmoja, nyinyi na wataalamu wenu dunia nzima, wanadamu na majini, mkae upande wa pili, muendeshe hii competition, mashindano haya, mshindane na hichi anachokisema huyu mtu mmoja ambaye hakusoma. Yeye hakusoma kaweza kuleta hichi, basi mshindeni. Watu wanapoongea huwa wanashindana kwa hoja. Hatupigani hapa kwamba kunahitajika ujuzi wa mapigano. Hapa ni maongezi. Kwa hiyo waitwe watu wa fani, wataalamu wa lugha, wakae kitako, watunge sura moja ambayo inaweza ikashindana au ikafanana au ikalingana na sura yoyote ya Qur'ani, ili ithibitike kwamba kweli haya maneno katunga huyu jamaa, na kwa sababu katunga na uwezo wake mdogo, tumemletea wenye uwezo zaidi kuliko yeye, wameleta kitu bora kuliko chake. Wad'u man istata'tum min dunillahi au wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin, waiteni watakaohudhuria katika hili mnalowaitia, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wad'u a'wanakum wa ansarakum, waiteni wasaidizi wenu watakaokuja kutoa ushirikiano kumuumbua huyu mjumbe wa Mungu, na muthibitishe kwamba anachokisema ni uzushi. Waiteni hao wasaidizi wenu, alladhina yusaidunakum, ambao watashiriki kukusaidieni, ala muaradhati alqur'ani, katika kuishinda hii Qur'ani, washindane na hii Qur'ani, ghairullahi subhanahu wa ta'ala. Lakini mtakaowaita Allah asiwemo, msitake msaada kwa Allah, takeni msaada kwa wataalamu wote, asiwemo Allah tu. Allah ndo yuko na huyu mjumbe wake. Kwa hiyo kuna timu mbili hizo. Kama mnafanya ushindani, mnaendesha dialogue, mnafanyaje, mnafanya mnachofanya, upande mmoja ni Allah na mjumbe wake, upande mmoja itaneni nyote mtakaoitana, mulete kitu mfano wa hichi. Walmuradu, na makusudio yake maneno haya, istainu biman shi'tum ghaira Allah, istainu biman shi'tum ghairuhu ta'ala, takeni msaada kwa kila mnayetaka akusaidieni katika viumbe waliopo hapa ulimwenguni, asiyekuwa Allah. Shirikianeni na kila mtakayeweza kushirikiana naye hapa duniani, asiyekuwa Allah. Katika suratu Al-Isra Allah amesema, wala in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Wallahi, kama wataitana duniani hapa juu ya ardhi, wataalamu wa kibinadamu na wataalamu wa kijini, maana wako watu na majini wanaamiliana, Wanatumana, wanadamu wanawatuma kazi zao majini, na majini nao wako wanawatuma kazi zao wanadamu, wanasaidiana kwenye mengi. Sasa kama watakusanyika hawa viumbe wenye kusaidiana hawa, wataalamu wa kila fani, wa kibinadamu, wa kijini, na hawa ndo thakalaini, hawa ndo viumbe wawili walioletwa duniani kwa ajili ya mtihani, na hawa binadamu na majini ndio walioandaliwa siku ya hisabu na malipo, na pepo na moto vipo kwa ajili ya viumbe wawili hawa. Sasa wacha washirikiane wapinzani wa Allah wa kibinadamu na wa kijini, wamuache Allah upande wa pili, wafanye mashindano yao, walete maneno yatakayothibitisha kwamba Qur'ani ni uongo, si maneno ya Allah Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema la ya'tuna bimithlihi, hawana uwezo wa kuleta kitu kitakachokuwa mfano wa Qur'ani. Yani kakataa kabisa. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watakaa wachukue muda wasaidiane, wanadamu wasaidiane na majini wafanye kazi hii, hawaiwezi. Kwa mshindani hapa huingia ari. Kwa nini anatushusha thamani? Kwa nini tusiweze? Sasa nafsi zao zitawatuma waingie kwenye mashindano, washindane. Allah kishawakatalia, hata wakiingia kwenye mashindano hawawezi kufanya hilo jambo. Haiwezekani mtu au jini kutunga maneno yake akasema nitayafanya yawe kama Qur'ani. Haiwezekani. Mwenye hayo maneno anasema. Qala al-Baydawi, amesema Imam Baidawi, al-maana, maana ya maneno haya kwenye aya hii, ud'u lilmuaradati min hadarikum au rajwatikum muawanatin min insikum wa jinnikum wa alihatikum ghaira Allahi subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia washindani wake, natoa ruhusa na kuruhusuni, waiteni wataalamu wenu kwa ajili ya kushindana na Qur'ani.
إلى من نشتكي وأنت
Mtakaofaulu, mtakaofanikiwa, mkiwapa mwaliko wenu wakauitikia, wakaja na wakashiriki kufanya hiyo kazi.
وبمن نستنصر وأنت الولي،
Na wale ambao mnatarajia tukiwataka msaada watatusaidia, min insikum, katika binadamu wenzenu, wa jinnikum, na majini.
الولي كسرنا.
Nyinyi binadamu iteni binadamu wenzenu, na majini itaneni, mkusanyike pamoja. Wa alihatikum, na hao waungu wenu mnaowapigania, mnaowapambania, mnaowalindia hadhi zao, kwamba hadhi ya Allah anayoitangaza huyu mtume wake ishuke, ili mlinde hadhi za waungu wenu wengi, maana wao wanao wengi waungu wao. Sasa nyinyi na waungu wenu na wataalamu wenu wa kibinadamu na wataalamu wenu wa kijini, kusanyikeni pamoja, mulete hili shauri la kuleta kitu kitakachoishinda Qur'ani. Qur'ani ianguke, hayo maneno yenu yawe juu, ghaira Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asiwe Allah, hao mtakaowaita asiwemo Allah, yeye ndo mnampinga sasa. Kwa hiyo mnashindana naye, yeye atakuwa yuko upande wa pili, upande mwingine mkae nyinyi na kila mtakayeweza kumuita. Fa innahu la yaqdiru an yati bimithlihi illa Allah, kwa sababu haya ni maneno ya Allah, hakuna mwingine anayeweza kuleta mfano haya ila Allah mwenyewe. Sasa yeye ndo anakwambieni haya maneno yangu nimeyatuma kwenu, nyinyi mnakataa, basi kaeni upande wa pili, mlete ya kwenu bora zaidi kuliko haya, na shirikianeni na kila mtakayeweza kupata ushirikiano wenu, ushirikiano naye, mulete maneno ya kushinda haya maneno ambayo nyinyi mnayapinga na mnayakataa. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. In kuntum sadiqina annahu mukhtalaqun wa annahu kalamul bashari, Ikiwa kwenye hoja zenu mnazotoa za kuipingia Qur'ani nyinyi mmesema kweli, hoja gani wanazotoa? Wanasema Qur'anun mukhtalaqun, hii imezuliwa, ni ubunifu wa watu.
يا من لا يدرك
Kama imezuliwa na nyinyi zueni, kama imetungwa na watu na nyinyi tungeni. Sasa kama madai yenu ni kweli, basi leteni na nyinyi.
وحنانك.
Wa annahu min kalami albashari, na kama mnavyosema hii Qur'ani ni maneno ya binadamu, watu ndo wanamfundisha huyu Muhammad. Kama kuna watu wanamfundisha, waiteni wanaomfundisha yeye na wengine, mkae pamoja, mulete kitu bora zaidi kuliko hichi. Duniani watu si wananunuliwa? Mtu kama yuko vizuri anafanya kazi kwa manufaa, wanasema kikwazo bwana kwa letu ni fulani, basi mtu hununuliwa, wanaweza wakamjia wakamnunua. Sasa hao hao ambao wanamfundisha yeye, chukueni nyinyi wawe upande wenu. Hao mnaodai wanamfundisha yeye, chukueni nyinyi wawekwe upande wenu, mulete kitu chengine kitakachoshindana na Qur'ani.
يا من يطلع على الغيوب
Allah tu na mtume wake wawe upande mmoja, nyinyi nyote kaeni upande wa pili, mulete kitu kama hichi.
ويغفر الذنوب ويستر يا من
Wajawabuhu mahdhufun, jawabu haipo kimaandishi. Dalla alaihi ma qablahu, lakini dalili ya jawabu ya maneno haya inaashiria maneno yaliyotangulia huko nyuma. Maneno yaliyotangulia huko nyuma kabla ya haya, kabla ya hii challenge, yanaashiria kwamba watu wanadai Muhammad kazua mwenyewe haya maneno, au kuna watu wanamfundisha, si maneno ya Mungu. Sasa kama haya ni kweli, basi jambo dogo tu, kama yeye kafundishwa, tafuteni na nyinyi wataalamu mnao wengi. Huyu hajui kusoma wala kuandika, wasomi mmewamiliki nyinyi. Kusanyikeni wasomi wa kijini na kibinadamu, mlete maneno yatakayoishinda na kuiangusha Qur'ani. Yenu yawe juu, Qur'ani iwe chini. In kuntum sadiqin, kama ni wakweli kwenye hayo madai yenu. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtofanya hivyo, yani mkishindwa kufanya hivyo, ni maneno yanayoashiria hili jambo haliwezekani na kiumbe, hawatoliweza. Na Allah akatia taukidi hapo hapo kusema walan taf'alu, na katu hamtoweza kufanya. Ikiwa hamtofanya na katu hamwezi kufanya, ili swala mwiko haliwezi kufanywa mpaka kitasimama kiyama, hawawezi kufanya. Wamejaribu watu wengi tangu wakati huo Qur'ani inashuka, tangu huyo mtume yuhai mpaka hivi sasa, wanajaribu watu kuleta mfano wa Qur'ani, lakini inashindikana. Hakuna maneno yatakayoiangusha Qur'ani mpaka hii karne yetu ya 21, zama hizi za mtandao. Kwenye mitandao utakuta mitandao mingi tu inaoleta Qur'ani feki, lakini watu wote duniani wakiisoma wajua utumbo mtupu. Inakataliwa na inapingwa na dunia nzima. Ni suala ambalo Muumba akasema haliwezekani, haliwezekani kweli, viumbe hawawezi kufanya hicho kitu. Fa in lam tafalu, kama hamtofanya, yani fa in lam taqdiru ala al-ityani bimithli suratin min suwarihi, ikiwa mtashindwa kuleta sura moja tu iliyo mfano wa sura za Qur'ani, waajiztum fil madhi, muda uliopita mmeshindwa kufanya hivyo, anil ityani bima yusawihi au yudanihi, muda uliopita huku nyuma mmeshindwa kufanya, kuleta maneno ambayo yatakuwa sawa sawa na Qur'ani, au angalau yasiwe sawa sawa na Qur'ani, au yudanihi, angalau yakaribie kidogo tu kuwa sawa na Qur'ani. Imeshindikana mpaka sasa. Maasti'anatikum bilfusaha, pamoja na kutaka msaada kwa watu mafasaha wa lugha, wataalamu wa lugha wametumiwa, wakala pesa nyingi sana, wakalipwa, hebu tusaidieni, fanyeni. Watu wa lugha wakashindwa kufanya hivyo. Wal abaqira, na watu abaqir, Mtu abqar ni genius. Kwa hiyo wale magenius wanaojulikana wameendewa na watawala wanaotaka kulinda tawala zao za kikafiri, tusaidieni, fanyeni hivi. Kama Firauni wakati wa Musa aliona simuwezi huyu mpaka nipate msaada wa wachawi. Kwanza alitangazwa Musa mwenyewe mchawi, akamwambia kama unatuletea uchawi wako na sie wachawi tunao. Wakakusanywa wachawi magwiji nchi nzima. Walipofika wakasema tutapata chochote? Ambia dogo sana hilo, chochote kitapatikana, tena nitakuundieni na wizara hasa muwe karibu yangu kwenye utawala, wizara ya wachawi. Kwa hiyo watu wanatumiwa. Ukijulikana una fani fulani, we utapata pesa nyingi, maisha yatakunyookea. Wanakutumia watu kwa maslahi ya dunia yao. Kwa hiyo waliitwa watu mafasaha, watu magenius kabisa, walbulagha, watu wa balagha, watu wataalamu waliobobea kwenye fani za lugha. Wakafanya hiyo kazi na wakashindwa. Zamani nyuma wamefanya hiyo kazi na wakashindwa. Sasa mpaka hapa inashuka aya hii, Allah anawaambia kama hamkuweza kufanya mpaka hivi sasa, walan tafalu, na ninakuambieni mkate tamaa, ili swala katu hamtoweza kulifanya katika muda ujao. Huko nyuma mpaka hapa mmeshindwa kuleta maneno ya kuangusha hoja za huyu mjumbe wetu, na huku mbele tunakokwenda ili swala hamliwezi. Walan tafalu, yani walan taqdiru fil mustakbal, kuanzia sasa na huku mbele mpaka kiama kinakuja, swala hili nyinyi hamliwezi. Hamwezi kuleta maneno yatakayofanana na Qur'ani au yatakayokaribiana na Qur'ani, hata mkikutana na wataalamu wa aina gani, hili haliwezekani. Sasa mkishindwa kufanya hivyo, si mkubali tu kwamba haya si maneno ya kiumbe, ni maneno ya yule ambaye kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, hashindwi na kitu. Walan tafalu bimaana walan taqdiru fil mustakbali aidan, kama kuanzia huko nyuma mpaka sasa mmeshindwa kuiangusha Qur'ani, na kuanzia sasa na kuendelea hamtoweza pia, hamtoweza pia ala liitiani bimithlihi, kuleta maneno yatakayokuwa mfano wa Qur'ani. Waljumlatu i'tiradhiya, jumla hii ni jumlatul i'tiradhiya, jumla inaingilia kati maneno kufahamisha au kuweka wazi kitu ambacho hivi kilivyozungumzwa ndo ilivyo na si vinginevyo. Lilisharati ila ajzi albashari, lugha iliyotumika hapa inamaanisha udhaifu wa binadamu, ajzi albashari, kushindwa kwa mwanadamu, fil hadiri, kuanzia sasa hivi, walmustakbali, na muda unaokuja baadaye. Wanadamu jambo hili hawawezi kulifanya. Usitegemee katika dunia kwamba kutakuja wakati Qur'ani ikaangushwa kwa hoja. Qur'ani inaangushwa kwa sababu ya kuondoshwa walioibeba, wanaoifahamu, wanaoifanyia kazi. Wakifa hawa kweli, maana watabakia wajinga, hawafahamu kitu. Lakini kwamba tulete kitabu kiwe kinasomeka chenye hoja za nguvu zaidi kuliko Qur'ani, chenye sharia bora zaidi kuliko Qur'ani, hakuna zama kitafanyika kitu hicho. Kakaulihi ta'ala, kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala amesema, la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, katu hawawezi kuleta mfano wa Qur'ani hata wakisaidiana wenyewe kwa wenyewe, wataalamu wa viumbe katika binadamu na majini.
سبحان الذي في السماء، سبحان الذي في الأرض،
Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema, tahaddahum alquranu wa hum afsahu alumami wa ma hadha ajizu.
سبحان الذي في الأرض،
Qur'ani imeweka challenge kwa washirikina wa Kiarabu,
سبحان الذي، سبحان الذي في القيامة.
pamoja na kwamba wao walikuwa wanasifika kwa zama zao za ulimwengu wao kwamba wao ni mabingwa wa lugha, watu wenye ustaarabu, fasaha wa kusema kuliko umma zote za wakati wao.
Kulikuwa kuna mechi za watu kushindana fani za lugha tu kwa mtindo wa ushairi, na watu wanaondoka na zawadi kubwa kubwa, wanapeana nishani Waarabu pale Maka. Kwa hiyo pamoja na ubingwa wao wa lugha, wameambiwa jambo hili limewashinda huko nyuma na mpaka leo linashindikana, halitekelezeki. Viumbe hawawezi wakashindana na muumbaji wao halafu wakamshinda. Wameshindwa watu wataalamu wabobezi wa lugha. Walan, harufu ikatumika walan linafyi taabidi fil mustakbali. Hii inamaanisha hili suala haliwezekani milele katika muda unaokuja. Lan yani never, haiwezekani, haitowezekana kuanzia hapo iliposhuka mpaka dunia itakwisha. Hili suala kwa viumbe haliwezekani, haiwezekani wakamshinda muumba wao. Yani walan tafalu dhalika abadan, kuanzia huku nyuma tunakotokea na ushindani wenu mpaka hapa, mmeshindwa kuiangusha Qur'ani hoja zake. Mnachokifanya ni kuwaua walioibeba Qur'ani, lakini si kuiangusha Qur'ani yenyewe. Qur'ani itabaki kama ilivyo. Kwa hiyo kuanzia hapo huko mpaka hapa mmeshindwa, na kuanzia hapa na muda wote uliobakia wa kuwepo kwa hii dunia, jambo hili hamuwezi kufanya, hamuwezi kuleta maneno yakaiangusha Qur'ani. Wa hadhihi aidan mu'jizatun, na huu pia ni mmoja katika miujiza, ni miujiza ya Qur'ani. Hadhihi aidan mu'jizatun ukhra, huu ni muujiza mwingine katika miujiza. Wa huwa annahu akhbara khabaran, Allah ametoa taarifa, ametoa statement yake, jaziman qati'an, tena kaisema kwa kukata masala, kwa lugha ya kujiamini. Kwa mtu mwingine anayekuwa na kiburi husema amejiamini nini? Tukiwezaje? Tukifanyaje? Allah akasema wazi, fa in lam taf'alu walan taf'alu, kama mmeshindwa kufanya na hamtoweza. Sasa kazungumza Allah kwa lugha hiyo, si waingie ari basi wataalamu wawekeze hapo kwenye hilo jambo, hata kama watachukua kipindi kirefu cha zama, sema tutaingia kazini kwa miaka 10, baada ya miaka 10 tutaleta kitu. Yeye kawakatisha tamaa kabisa, ambia walan tafalu, hili jambo katu hamwezi kulifanya. Ghairu khaifin, kawaambia bila ya kuwa na hofu. Je, isije ikawa wakaja wakaweza hawa? Hakuna hofu tachembe. Wala yakhafu uqbaha, hakuogopea Allah itakuwaje baadaye, wakaja wakaweza, si wataniumbua? Hakuogopa, kawaambia haiwezekani, kama hamkuweza mpaka leo na hamtoweza. Ghairu khaifin, alipowaambia hakuwa na hofu, wala mushfiqin, wala hakuwa na woga uliopitiliza. Anna hadha alqur'ana, kawaambia kwamba hii Qur'ani la yu'aridu bimithlihi abad alabadin, haiwezi kushindana na kitu kingine ikashindwa kwa muda wote utakao kuwepo hapa. Wadaharin addahirin, na dahari na dahari, muda wa kuwepo ulimwengu hapa, maisha yanaenda, watu wanazaliwa, wanasomeshana, hili jambo hawatoliweza, hawatoliweza, hawatoliweza. Kawaambia bila ya woga. Wakadhalika waqaa al-amru, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Allah kasema hivyo, na hivi ndivyo uhalisia wenyewe. Hakuna mpaka leo hii mtu au watu au taifa aliyeweza kuleta kitu kinachofanana na Qur'an au kinachokaribiana na Qur'an. Wakadhalika waqaa al-amru lam yu'aradu min ladunhu ila zamanina hadha. Hii ndiyo uhalisia uliopo. Qur'ani haijapingwa na chochote mpaka zama zetu hizi tulizo nazo. Qur'ani inabaki Qur'ani kama ilivyo. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimati, yametimia maneno ya Mola wako, ni ukweli mtupu kilichozungumzwa humo kwenye maneno hayo.
Na ni uadilifu mtupu sharia zake. Yani hakuna sharia ya uadilifu zaidi ya ilivyozungumzwa na Qur'ani. Watu wanakataa tu sharia zake wakathamini nyingine, lakini hizo nyingine ni sharia za dhuluma tupu. Sharia za uadilifu ni zile zilizowekwa na Qur'ani. Kwa hiyo hawajaishinda bado Qur'ani mpaka leo, kuanzia huko nyuma mpaka zama zetu hizi. Waman tadabbara alqur'ana, na mtu yoyote anayeisoma Qur'ani kwa mazingatio, anayeizingatia Qur'ani, wajada fihi min wujuhi alijazi, huwa anakuta ndani ya Qur'ani namna mbalimbali za miujiza, mambo yaliyokuwa na uwezo mkubwa zaidi. Fununan dhahiratan wa khafiya, fani mbalimbali za miujiza anakuta, za dhahiri na zilizojificha. Yani Qur'ani akiikalia mtu wa sayansi, mwanasayansi akaisoma Qur'ani, hujifunza zaidi sayansi yake kwa atakachokikuta ndani ya Qur'ani. Akikaa muhandisi akaisoma Qur'ani, basi atakutana na aya ndani ya Qur'ani zinampa maarifa mapya kwenye uhandisi wake. Akikaa kiongozi kwenye Qur'ani aliyesomea haswa masala ya uongozi, akiipitia Qur'ani, basi anajifunza mambo zaidi ndani ya Qur'ani kuliko hayo aliyoyasoma. Sasa kuna kitabu gani duniani kinacho uwezo huo? Hata mwanga naye vile vile. Wengine wanasikia yule mchawi lakini anatumia Qur'ani. Si umezungumza uchawi kwenye Qur'ani? Kwa hiyo yoyote anaingia mle aje na fani yake, anastafidi, anajifunza vitu vipya. Qur'ani imesheheni, imesheheni. Sema hapa pamezungumzwa, tofauti na vitabu vingine. Kwa hiyo anayeizingatia Qur'ani, ndani ya Qur'ani hukuta fani mbalimbali za mambo ya ajabu matukufu matukufu, akapata uwezo mkubwa zaidi kuliko waliokuwa nao kwenye mambo ambayo yanaonekana dhahir na mambo mengine ya siri, kwa mujibu wa taaluma za watu wanastafidi kwenye Qur'ani. Hata watu wa mambo ya uvumbuzi wakisoma Qur'ani wanagundua mambo mengi yanawasaidia kuboresha sayansi yao, teknolojia na mambo mengine. Kwani Qur'ani si imesema zamani tangu huko Dark Ages kwamba watu wa motoni na peponi wataongea? Wakati ule watu wakapinga Makureishi, wakasema Muhammad mnamuona anavyobabaisha maneno. Juzi tu hapa katuambia mpaka tu unaotenganisha eneo la peponi na la motoni, ule mpaka boda kuvuka ni mwendo wa miaka 70. Yani ndo unavuka mpaka tu, upande mmoja kulia kuna pepo, upande mmoja kuna moto. Miaka 70 unatembea. Leo anatuambia eti wataongea watu wa motoni na peponi, wataonana watu wa motoni na peponi. Si mnaona anavyodanganya watu? Wakati ule wa Dark Ages ilikuwa akili zinakubali. Pepo iko mbali huko na moto uko mbali, eneo lililotenga tu mpaka utembee miaka 70. Sasa miaka 70 unatembea hapa, watu wataonana vipi? Wataongea vipi? Kwa wakati ule kweli ilikuwa inaingia akilini, lakini kwa sasa hivi zama zetu za teknolojia, hilo si swala la kumshughulisha mtu. Watu wanaenda outer space huko na wakasomeshana hapa chini, wanaulizwa maswali, wataalamu wanajibu. Mwaka 2013 mimi niko jela hapo Kiinua Miguu, Wachina wamepeleka huko chombo angani, tunaangalia live kwenye TV jela pale. Wamekwenda juu, wakawa wanaulizwa maswali na wanafunzi na watu mbalimbali chini, na wao wanajibu, halafu wamerudi. Sasa kwa mtu wa siku hizi hilo swala la watu wa masafa marefu kuongea na kuonana sio issue. Simu zenu tu hizi za kiganjani sasa hivi mnaongea na mnaonana. Tena unaweza ukaongea na watu watatu, watano. Watu wanafanya mkutano kwa kupitia mitandao tu. Mmoja yuko China, mmoja yuko Tanzania, mmoja yuko Uingereza. Wanafanya maongezi na wanaonana. Kwa sasa si ajabu. Sasa haya wameyapata wapi? Wale wa zamani wajinga walibisha kwa sababu ya ujinga wao. Sasa hivi watu hili hawabishi. Wanapigana huko ndondi Marekani, sisi tunakesha hapa kwenye TV zetu tunawaangalia live mabondia maarufu.
Marekani na Tanzania masafa ya maili ngapi? We ukisema hapa anakusikia mtu wa Marekani. Lakini sasa dunia imetuwekea wazi, teknoloji imetuwekea wazi, anaongea mtu aliyoko Marekani na Tanzania, wanasikiana sauti na wanaonana sura, wakacheka. Sasa Qur'ani ishaongea zamani huko, sasa watu wanavumbua tu. Na Allah akasema sanurihim ayatina, wache wapinge hivyo hivyo, tutakuwa tunawaonyesha hizi ishara zetu kila zama zikija, fil afaqi, kuanzia kwenye anga za juu, wa fi anfusihim, mpaka kwenye nafsi zao wenyewe, kwenye maumbile yao tutawaonyesha ishara zetu kwenye kila tunalolisema, hata yatabayana lahum annahu alhaqu, mpaka itawabainikia wenyewe pamoja na kufuru kwao, itawabainikia wenyewe kwamba Qur'ani imeongea ukweli. Walam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in qadir, kwani haitoshi wewe kujua kwamba Mola wako anaweza kila kitu? Sasa wewe ukisoma Qur'ani ukizingatia, yani unakuta maajabu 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 na hayaishi. Hakuna kitabu chenye uwezo huu ukiacha Qur'ani. Hakuna duniani kitabu chenye uwezo huu. Ndo akaambia leteni angalau sura moja tu, hiyo utakayoidharau hiyo, wal asri hiyo ina aya 3, hebu lete na wewe kama hiyo. Hawakuweza na hawatoweza, wameambiwa. Maneno yale ya ajabu makubwa. Kwa hiyo anakuta mtu mwenye kuizingatia Qur'ani maajabu ya dhahiri na yaliyofichikana kwa mujibu wa fani za watu. Min haithu lafdhi, kwanza kuanzia matamko yaliyotumika. Yani hapa tukisoma Qur'ani ukikwanga tu watu wote wanaguna msikiti, kishakosea. Unaona? Unagundua manake hata kama mtu alokuwa hajaifahamu maana hii haiwi. Kuna mtu siku moja alisoma, inasimuliwa kwenye tafsiri za Qur'ani. Alisoma Qur'ani mtu, nafikiri Iraq, akasoma mwenyewe ndo kahifadhi moyoni, asema asariq wasariq wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu ghafurur rahim. Kuna bedui mmoja asema, wewe unasoma Qur'ani au unatukana? Sana Qur'ani hiyo. Kaambia hata haiwezekani. Hebu rudia vizuri, soma vizuri. Bedui tu kaangalia mtiririko wa maneno, asariqu wasariqatu, mwizi mwanamme na mwizi mwanamke, faqta'u aydiyahuma. Allah kaweka sharia ya wizi. Mtu akithibitika kaiba, mahakama itoe hukumu akatwe mkono wake, awe mwanamme au mwanamke. Jazaan bima kasaba, haya ndo malipo ya dhambi yaliyochuma. Mwisho akamalizia msomaji, wallahu ghafurur rahim. Bedui ndo hapa akagundua akakosea, asema ghafuru rahim, atangaze adhabu mkate mkono mtu. Sema hiyo sio Qur'ani. Yule bwana alipofungua maandishi akakuta imemalizikia azizun hakim, ambaye hiyo ndo Qur'ani. Maana lazima iwe hivyo, azza fahakama, yeye ni azizu, ana nguvu asiyeshindika, ndio maana akahukumu hivi hivyo, ndio inavyopaswa imaliziwe. Wanasema unaimalizia ghafuru rahim huko, anatishia watu kukata mikono, halafu useme ghafuru rahim, haifanani. Kwa hiyo Bedui kaikataa Qur'ani inayosomwa kwamba hii haiko vizuri, kwa sababu mpangilio wake wa maneno mbona hayaungani mkono, yanakataana. Kwa hiyo ukilichukua neno ukaliweka tu mahala si pake, watu wote duniani watajua hapa pamekosewa. Na imamu hapa akikosea, nyuma kuna mtu anafahamu, ndo anamshtua, sio hivyo ni hivi. Si mnakuta hivyo vitu? Kwa hiyo Qur'ani hakuna anayeweza akaitia makosa, iko vizuri. Mpangilio tu wa maneno, al-lafzu, maneno yake yamepangika kiufundi, huwezi ukarekebisha ukaharibu kitu. Na ukifanya hilo kosa, dunia nzima wanashauti siku ya pili. Wa min haythu al-maana, na pia upande mwingine wa maana, vile ikisomwa maana yake, ukileta maana zako za ajabu ajabu, watu wote watakuzomea. Kama watu hawa ambao ndo huwa wanatumika na watu wa dunia kuijenga dunia yao, huchukua Qur'ani wakaitafsiri isapoti maneno ya wakubwa, wanatengeneza manunguniko na magomvi na watu huku chini.
Sema ndo kasema vipi vile? Tizama alivyosema maneno ya ovyo. Kwa sababu anaiforce Qur'ani aipinde ikubaliane na matashi ya anaowapenda. Japokuwa Qur'ani haina maana hiyo anayokusudia yeye, anaipeleka tu. Sasa anajiadhiri mwenyewe. Qur'ani imekusudia hivi, yeye anataka aipinde ilete makusudio mengine. Haikubali kusarifiwa hivyo. We unyooshe tu vile inavyotaka. Wakikulaumu, wakikufunga, wakikuitaje majina mabaya sawa, lakini Qur'ani imesema hivi, ndio imesema hivi. Kwa hiyo ni maajabu kabisa ya Qur'ani. Matamko yake yamefungika vizuri, maana yake imenyoka. Ukipindisha maana watu watakucheka, Sheikh, hapa kaharibu, kakosea, ulimi umemteleza, ubinadamu umechukua nafasi yake. Hayo ndio yatakayosemwa. Lakini Qur'ani hakuna ambaye anaweza akaitia makosa Qur'ani kama Qur'ani ilivyo, iko sawa. Wal-Qur'anu jami'uhu fasihun fi ghayati nihayati alfasaha. Qur'ani yenyewe yote kwa ujumla kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 114 imeongewa kwa ufasaha mtupu katika upeo wa juu kabisa wa ufasaha. Walbayani, na bayani. Inda man ya'rifu kalam al-arabi, kwa mtu anayetambua lugha ya Kiarabu. Mtu anayetambua lugha ya Kiarabu akiisikiliza Qur'ani anaburudika kabisa, inaburudisha moyo wa mtu. Wayafahamu tasarifa al-kalami, na pia Qur'ani ina raha kwa mtu ambaye anafahamu sarf, tasarifa al-kalam. Neno hili asili yake ni hii, hapa limetumika hivi kwa sababu hii hii. Kwa hiyo moja kwa moja mtu anakwenda kwenye maana iliyokusudiwa, na hakuna anayeweza akaitia makosa. Kama inaingia makosa, makosa anayafanya mtu, lakini Qur'ani yenyewe haina makosa. Kama hamkuweza kuleta Qur'ani mfano wa Qur'ani, na hamtoweza kufanya kuleta maneno mfano wa Qur'ani, fataku nara, basi hebu jihurumieni, uogopeni moto. Yani mnachezea moto hivi hivi kwa mikono yenu. Fataku nara, uogopeni moto. Fakhafu adhab Allahi, hebu ogopeni adhabu ya Allah. Yani mkikosea hapa ndo mnaenda kuadhibiwa hivyo. Fataku nara, basi uogopeni moto. Wahdharu nara aljahima, utahadharini moto wa jahim, allati, moto ambao jaalaha Allahu jazaa almukadhibin, ameuandaa Allah moto na kuujalia ndiyo malipo ya watu wanaombishia, wanaompinga. We pinga tu, unaona unamkomoa mtu au watu, au wanatupa shida, au tatizo, au magaidi, au waite utakavyowaita. Lakini je, wewe uko kwenye haki? Umekwenda kwenye matakwa ya muumba wako? Unachokifanya ndicho ulichoagizwa? Unategemea kitakupeleka salama kwenye marejeo yako? Binadamu hukosea, ndiyo huyu unayemlani anaweza kuwa akakosea. Wewe je, uko sawa? Kwa hiyo hebu jitahidi wewe mwenyewe ukae sawa, nyooka, kubaliana na haki. Kama hukufanya hivyo, utakuwa unajiaridhia mwenyewe moto wa Jahannam. Uogopeni moto ambao ni malipo ya watu wanaokanusha. Wewe unapinga Qur'ani kwa sababu ya kutetea maneno ya viumbe. Unapinga Qur'ani kwa sababu ya tonge tu iende kinywani. Ogopa moto. Allati, moto ambao waquduha nnasu walhijara, nishati yake ni watu na mawe. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhirun qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Watu watakapokuja kutiwa kwenye huo moto, idha ulqu fiha, watakapokuja kutiwa watu kwenye huo moto, sami'u laha shahiqan, utasikikwa huo moto unavuma, unatoa sauti, wa hiya tafur, unafurika pale kwenye eneo ulipowekwa.
Si unaambiwa moto uko kwenye mashimo, sa unafurika ndimi zake mpaka juu, kama moto wa pressure kerosene stove, toa ndimi mpaka nje, unafuka, unafoka, unavuma. Takadu tamayazu min alghaiz, unakaribia utoke mle kwenye chombo chake kwa ukali wake. Yani vile ukiona zile ndimi zinavotoka utafikiri ndo unatoka kule upae juu kwa ukali, umechochewa. Kullama ulqiya fiha faujun, kila kundi la watu likitupwa humo kwenye moto, saalahum khazanatuha, wale malaika wanaofanya kazi motoni huwa wanawauliza watu, alam yatikum nadhirun, nyi mbona mmekuja kwa wingi huku? Hajaja kwenu muonyaji? Taarifa za huku hamkuletewa mkajitayarisha mapema? Mbona mmekuja huku motoni kwa wingi na mmeambiwa mtahadhari na moto? Mbona mmekuja kwa wingi? Qalu bala, jawabu ya watu itakuwa wamekuja bwana waonyaji. Haya mambo tulikuwa tunayasikia sikia yanasemwa. Fakadhabna, lakini si tulikadhibisha, tulipinga, tukaona si kweli. Wakulna, na tukasema kwa maneno na vitendo, ma nazzala Allahu min shay, tulisema Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaodai kuna moto kuna hivi, tuliwaambia nyinyi mko kwenye upotovu mkubwa, mnaishi kwenye zama za ujahilia, zama za ujinga huko nyuma kusikokuwa na elimu. Sisi tuko kwenye zama za taaluma sasa, ulimwengu wa ustaarabu. Tuliwaona wao ndo wamepotea, walikuwa wanasema haya maneno haya, lakini sisi tuliwakadhibisha. Kwa hiyo aya hizi ziko nyingi zinazosema nishati ya moto wa Jahannam ni watu na mawe. Nishati, waqud ni neno la Kiarabu, waqud kwa Kiingereza wanaita fuel, kwa Kiswahili ndo tunaita nishati. Ni kitu ambacho kikitiwa kwenye moto kina support combustion, moto unawasha, kinaungua. Kwa hiyo moto unawaka zaidi kwa kujazwa nishati zaidi, ikawa ni magogo ya miti, mbao, karatasi, pumba, madifu, makumbi. We ukitia pahala kwenye moto wa kufuka ukaongezeka kuwaka, basi chini unachokitia ndo nishati. Mafuta, hata tunaoendeshea pikipiki na magari yetu, mafuta ni fuel. Sasa moto huo wa Jahannam ili uwake zaidi ni kutiwa watu zaidi. Kadiri watu wakitiwa zaidi, unazidi kuwaka. Watu na mawe, mawe maalum yako. Miongoni mwa hayo mawe ni yale ambayo watu walikuwa wanayafanya miungu kwenye mizimu yao, kwenye nyumba zao za ibada, wametengeneza masanamu ya mawe wanayaabudia. Kwa hiyo wao na wanavyoviabudia wataingia navyo motoni. Antum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi na hivi mnavyoviabudia badala ya Allah ndiyo kuni za moto wa Jahannam, mtaingia navyo pamoja. Kwa sababu ukaniuliza tena, mawe hayo mawe vipi, yamefanya kosa gani? Ni kuonyesha tu Allah uwezo wake. Hivi mlivyovifanya ni wenzangu, mkaita nyinyi ni miungu, nyinyi na hii miungu yenu ninakuwekeni pamoja, ikuteteeni huko. Muda wote mloishi huko mnaiabudu hii, mnasema hii ndo itatutetea mbele ya Allah. Haulai shufaauna inda Allah, waungu wetu hawa tunajua Allah yuko, lakini kuna mambo huko tunawaabudu hawa wawe ndo waombezi wetu kwa Allah. Kwa hiyo wao na waombezi wao watawekwa pamoja wakawaombee. Inafahamika hiyo eh? Kwa hiyo mawe yenyewe ndo ya aina hiyo ya mizimuni mizimuni mle kwenye nyumba nyumba za ibada humo na mwahala mwahala mwingine. Kwa hiyo Allah anasema atawawekea miungu yao waliosema itakwenda kuwasaidia, itawaombea, itawatetea, ikawatetee huko. Ogopeni moto ambao waquduha nnasu walhijara, nishati yake ni watu na mawe, wataingizwa nayo pamoja. Kila wakitiwa watu na hayo mawe yao, moto ndo utakuwa unazidi kasi ya kuwaka, unawaka zaidi. Ittaqun nara allati, uogopeni moto ambao Madatuha allati tushailu biha wa tudhrimu, mada itakayotumika kuuchochea na kuuongezea muwako, liiqadiha, ili uwake zaidi, hiya alkufaru, mada yake ya kuuwasha zaidi, hiyo mada alkufaru ni watu waliokufuru, walioikana imani ya kumwabudu Mungu mmoja, walikuwa na miungu yao mingi. Hawa ndo watakuwa nishati ya moto. Wal asnama, na masanamu yao, makafiri na yale masanamu yao ya mawe, ya udongo, ya nini, hizi ndo nishati za kuufanya moto uwake zaidi. Allati, masanamu ambayo abaduha min duni llahi, duniani walikuwa hawa makafiri wanayaabudu badala ya Allah, ndo mawe yenyewe wataingia nayo motoni. Kakaulihi taala, kama kauli ya Allah mtukufu anasema, innakum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi na hivi mnavyoviabudia badala ya Allah hivi ndiyo kuni za motoni, mtaingia navyo motoni. Qala Mujahidun, mwana wa chuoni mmoja Mujahidi amesema, hijaratun min kibritin, mawe yenyewe ni mawe ya baruti. Antuna aljifata yuadhabuna biha ma'a nari, haya mawe ya baruti yatakuwa kama baruti vile. Sasa baruti unajua ikiingia motoni nayo, ukikaa kwenye moto, wataingizwa nayo haya kwenye moto, iwe ni sehemu ya kuadhibiwa kwao motoni. Mawe yenyewe yatakuwa yanaungua. Baruti nadhani mnaifahamu. Sasa baruti inatiwa kwenye moto, sanamu lake lile limegeuka ni kitu kinachowaka, anaingizwa nalo motoni. Kama ni kuliomba aliombe kule msaada, nisaidie Mungu wangu, nilikuwa na wewe muda mrefu duniani, aliombe msaada na hakuna tena msaada. Uiddat lilkafirin, huu moto ambao wanaambiwa wauogope umeandaliwa kwa ajili ya makafiri, watu wanaokana imani ya kumpokesha Mola mmoja. Yani huyiat tilka naru, umeandaliwa moto huu. Wa ursidat lilkafirin aljahidin, umeandaliwa na umetayarishwa hasa kwa ajili ya makafiri wanaopinga tauhidi, hawataki kumwabudu Mola mmoja. Yanaluna fiha alwana aladhabi almuhin, watapata katika moto huo namna mbalimbali za adhabu itakayokuwa inawadhalilisha. Wataingia motoni, na humo motoni sio motoni kuwa wataungua tu, ndani ya huo moto yanaluna fiha alwana aladhabi almuhin, watapata humo ndani ya moto na aina nyingine mbalimbali za adhabu ya kufedhehesha. Ya ayuha nnasu abudu rabbakum, enyi watu mwabudieni Mola wenu, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ambaye amekuumbeni nyinyi na walopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kusalimika. Alladhi, Mola ambaye ja'ala lakumul arda firasha, amejalia kwenu ardhi kama tandiko, wasamaa binaa, na mbingu akaifanya kama ni dari iliyofunika tandiko lenu hili. Na pana mahusiano makubwa kati ya mbingu na ardhi, mambo ya uendeshaji wa maisha yanajiri baina ya hivyo vitu viwili. Wa anzala minas samai maa, na pia Allah huwa anashusha kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi minathamarati, kwa maji hayo Allah huotesha matunda. Rizqan lakum, iwe ni chakula kwenu. Fala taj'alu lillahi andada, basi nyinyi binadamu mnaojifahamu msimfanyie Allah wenza. Wa antum taalamun, hali ya kuwa Allah mnajua yuko peke yake kwenye ufalme wake na mambo yake yanafanya mwenyewe. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, jengine kama mna mashaka na huu ujumbe niliyomteremshia mja wangu, fa'tu bi suratin min mithlihi, na nyie basi leteni sura moja tu Mfano wa hii Qur'ani yake anayokusomeni. Wad'u shuhadaakum min dunillahi, waiteni watakaokubali kuwasaidieni asiwemo Allah, in kuntum sadiqin, kama ni wakweli kwenye madai yenu kuwa hii Qur'ani kazua, katungiwa, kasaidiwa, si maneno ya Mungu. Kama si maneno ya Mungu kazua mtu, na nyie zueni. Fa in lam tafalu, kama hamtofanya hivyo, walan tafalu, na katu hamwezi kufanya hivyo, fattaqun nara, basi ogopeni moto. Haya mnayoyafanya ushindani wenu huu unakupelekeni pabaya, mjue. Fattaqun nara, uogopeni moto, allati waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao nishati yake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, umeandaliwa huo moto kwa wapingaji, kwa wapinzani, makafiri wanaokana tauhidi llahi. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.